Safari ni kubwa, safari ni kubwa, ni draw ya AFCON. Taifa letu la Tanzania kama mnafahamu pia tumefuzu kwenye AFCON hii ya 25 ambayo itapigwa Morocco. Kwa hiyo ni jambo kubwa mimi kuwa sehemu ya wageni ambao watahudhuria pale, na nafahamu kwa Tanzania atakuwepo rais wa TFF, atakuwepo makamu wa rais wa TFF, atakuwepo katibu mkuu wa TFF, atakuwepo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, atakuwepo na mimi. Sidhani kama kuna mzamiaji mwingine kutoka Tanzania ataweza kutoboa. Wasemaji wa timu hizi za Singida, hakuna nani Pamba sijui kina Moses, timu ndogo zote hizo, Simba, Azam, wote wadogo wadogo.
Simba ni timu ni wadogo.
Wote wadogo wadogo hao. Sasa kama haumo utajihesabia vipi? Wote hao nawatia moyo wadogo zangu kwamba inawezekana. Acheni kaka yenu nikawakilishe na nitawajengea ramani nzuri wakati ujao, na nyie mtasafiri mkiwa mna nguvu. Safari imekwiva, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tuna afya njema, tunakwenda kwenye majukumu ya taifa sasa. Je, ni upo eh?
Suti unayo? Suti unayo?
Suti nayo suti bwana ni kazi nzuri ya suti bega, na hizi suti zipo tatu kama nilivyoahidi. Kuna suti hii ya safari, kuna suti ya tukio, alafu kuna suti ya kurudi nayo. Kwa hiyo suti bega amenyoosha kweli kweli.
Ah, warembo unaenda nao hapo.
Wote tuko nao kwenye safari ya.
Eh.
Wanatakiwa wahakikishe sipati stress yoyote njiani. Nikitaka kulala ni kazi yao kunibembeleza nipate usingizi. Taifa lanitegemea.
Taifa linakutegemea.
Taifa lanitegemea. Kwa hiyo hawa jukumu lao ni kuhakikisha nasafiri salama, sina stress mpaka narudi inshallah.
Bwana, ukubwa wa safari ndio ukubwa wa maandalizi bila shaka.
Safari ni kubwa, safari ni kubwa, ni draw ya AFCON. Taifa letu la Tanzania kama mnafahamu pia tumefuzu kwenye AFCON hii ya 25 ambayo itapigwa Morocco. Kwa hiyo ni jambo kubwa mimi kuwa sehemu ya wageni ambao watahudhuria pale, na nafahamu kwa Tanzania atakuwepo rais wa TFF, atakuwepo makamu wa rais wa TFF, atakuwepo katibu mkuu wa TFF, atakuwepo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, atakuwepo na mimi. Sidhani kama kuna mzamiaji mwingine kutoka Tanzania ataweza kutoboa.
Na hii inakuwa ni faraja kiasi gani kwako Ally Kamwe?
Imekuwaje na imekuwaje rahisi wewe kuwepo pale?
Haijakuwa rahisi ndugu yangu, ni matunda ya kazi unazofanya. Wakubwa wanaona, wakubwa wanaona kwamba huyu anaweza kuja kuongeza kitu kwenye tukio letu. Unajua hata hizi appearance hizi haziji tu kwa sababu ya appearance. Watu wanataka kujua huyu akija kuna impact gani pia itaongezeka. Kwa hiyo ni mtu mkubwa wamechagua kwenye upande wa media personnel hapa Afrika, wameona mimi natosha kabisa kuzibeba hizo ajenda ambazo wao wanazihitaji.
Ali pengine kukosekana kwa wengine unahisi hawakukidhi ama tuseme ni utofauti wa Ally Kamwe na wao ndio unaonekana.
Ukweli ni kwamba hawajakidhi, wala usitafute maneno ya kuficha ficha. Ukiona katika uchaguzi nimeenda peke yangu, maana yake wengine inabidi kuna vitu wa improve. Kwa hiyo vitu gani sasa wawasiliane na CAF, sio jukumu langu.
Sawa, nilikuuliza kuhusiana na kazi yako. Kwanza inakuwa ni faraja kiasi gani, lakini inakuwa ina maana gani kwako?
Mimi ni jambo kubwa kwa sababu inapokwenda upangaji wa draw wa michuano mikubwa kama hii ya AFCON, lakini pia mkumbuke patakuwa pana uzinduzi wa ofisi za ACA pia zitafanyika pale Morocco. Kwa hiyo mimi ni jambo kubwa kuwa sehemu ya wadau wa football ambao watahudhuria matukio hayo. Tukio hili ni kubwa kwa sababu AFCON ni mashindano namba 1 Afrika, ni mashindano nafikiri namba 3 duniani kwa ukubwa. Kwa hiyo hata matukio yao kuhudhuria, wanahudhuria watu wachache. Kwa hiyo ukiona katika hao wachache nimechaguliwa kuwemo, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kazi yangu, ni jambo la kumshukuru Mungu pia kwa vijana wenzangu kuona kwamba inawezekana kwenye mikutano ya samaki wakubwa na sisi tukapata nafasi kama vijana. Kwa hiyo hii naamini na vijana wenzangu wa Kitanzania mtakuwa mnahisi na kuamini kwamba inawezekana kwenda kwenye mikutano mikubwa mkawepo na nyie mkaweza kushiriki. Na hii maana yake unajua safiri na kamera. Kwa hiyo siendi kupiga picha, naenda kuhudhuria tukio. Yaani nitaka kutoa maoni, kutoa maoni kidogo, tunafikiri draw ifanyike hivi, tufanye kwa hapa, yote tunakwenda kuyafanya haya.
Wewe kufanya kazi.
Kuna salamu zozote ambazo umezibeba kwa niaba yoyote kuzifikisha
Bwana
Hapana, hapana, sisi kwa sababu Tanzania tuko pale kwenye makundi, kwa hiyo tunakwenda kuangalia tunapangwa na nani pia.
kule CAF?
Mimi kama mwakilishi pia wa kutoka Tanzania.
Bwana Ambao hawana kazi, majobless wanaalikwa, kaalikwa kwa sababu mwenyekiti yupo pale. Hii bila shaka ndo mti wenye matunda hupigwa mawe.
Ni wivu tu ndugu yangu, ni wivu tu. Hii sio kitchen party ndugu yangu, kwamba utakwenda stationery uprint kadi. Ni wivu tu. Ukiona mtu kaumia na mimi kusafiri, ujue ana wivu, moyo wake ni mweusi. Uzuri Azam TV wataonyesha. Kwa hiyo katika yani kwenye seble mniangalie nikiwa nawakilisha.
Wasemaji wenzako wajifunze nini kupitia jambo kama hili?
Wanatakiwa waamini kwamba inawezekana. Wanatakiwa waamini inawezekana. Kwenye safari ya watu wengi kama hivi, mimi natakiwa niwe kama kioo cha kuwaonyesha wadogo zangu kwamba haya mambo yanawezekana. Mnaweza kuwa msemaji lakini ukaenda kuketi kwenye viti na wakubwa mkifanya mambo makubwa. Kwa hiyo nawatia moyo wasemaji wa timu hizi za Singida, hakuna nani Pamba sijui kina Moses, timu ndogo zote hizo, Simba,
Simba.
Simba ni timu ni wadogo.
Azam, wote wadogo wadogo. Wote wadogo wadogo hao. Sasa kama haumo utajihesabia vipi? Wote hao nawatia moyo wadogo zangu kwamba inawezekana. Acheni kaka yenu nikawakilishe na nitawajengea ramani nzuri wakati ujao, na nyie mtasafiri mkiwa mna nguvu.
Japo wanajitetea wanasema kwamba wao wana shughuli kubwa kuandaa robo finali, hata kwenye wale wachezaji wanaobadilisha pia na uraia humo humo.
Wafike sasa na
Hakuna shughuli kubwa Afrika zaidi ya AFCON. Niliona siku moja Mwijaku anachambua, anasema anakwenda kupanga draw alafu wao hawamo. Mwijaku nikagundua si mtu wa kumlaumu, hajui football. Hii ni draw ya AFCON ndugu zanguni. AFCON michuano mikubwa kabisa barani Afrika na michuano namba 3 duniani. Ukiondoa World Cup inafuata Euro, inafuata AFCON. Si jambo dogo ndugu yangu. Ndio maana nakwambia ukiona mtu ameumia, muulize unaumia nini?